Mtazamaji wa Mnyasa Media, mbele yangu ni mchungaji wa Simba, naungana naye hapa kwenda kuangazia mengi kweli kweli kwenye michezo, na weekend hii inaenda kuwa weekend ya moto kweli kweli. Tunaenda kushuhudia timu ambazo zinakwenda kucheza fainali kombe la CRDB Bank Federation Cup, na ukizingatia Simba wao wanaenda kucheza dhidi ya Coastal Union, lakini upande wa Young Africans wenyewe wanaenda kujitupa dhidi ya Azam FC. Mchungaji wa Simba, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda mchungaji?
Tunamshukuru Mungu.
Mchungaji, una pressure, una hofu ama una furaha?
Mimi nina furaha. Mimi furaha yangu si Simba bingwa.
Mnakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union, Young Africans dhidi ya Azam FC kuelekea fainali. Naweza nikasema timu ambazo zitakazoshinda ndio zitacheza fainali. Msimamo wako uko wapi? Unataka kucheza na Yanga, unataka kucheza na Azam FC, na nyinyi mtaweza kuwafunga Coastal Union?
Sisi ni yetu kubwa, Yanga asitukimbie. Ndio tunachoomba hicho.
Yanga?
Asitukimbie. Mechi hiyo Yanga asitukimbie, au stand by kwa ajili ya kwenda kukutana na sisi. Tunamwomba Mungu sana tukutane na Yanga. Yaani mwaka huu kama ligi haijaisha, nataka tudhihirishe kwamba sisi ni wakubwa kuliko Yanga Afrika. Tunataka tumfunge Yanga safari hii na ubingwa tukichukua tuchukue mikononi mwake. Na bahati nzuri Simba na historia hiyo, tumechukua ubingwa mbele ya Yanga Zanzibar, tumemfunga Yanga na tukachukua ubingwa wa Muungano, wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo sisi matazamio yetu wana Simba ni kumfunga, ni kuitafuta Yanga, na Yanga asijivunje siku ya Jumapili. Kwa sababu anaweza akajivunja yule bwana ila sikutane na sisi. Tunamuomba sana mechi hiyo Yanga ashinde. Mimi nitamuombea Dube afunge magoli siku hiyo.
Yaani unaiombea Young Africans ishinde dhidi ya Azam.
Ishinde, ili tukutane naye. Kwa sababu
Kwa mnaitaka bado mnaitaka Yanga?
Yanga tunamtaka, tunataka Dube afunge siku hiyo. Kwani Dube asifunge bwana, striker mzuri yule.
Ha?
Afunge siku hiyo. Hata goli mbili. Afunge Azam. Ndio roho yangu itaruzika nikutane na Yanga Afrika. Ole wako Azam ushinde. Sitataka Azam ashinde, nataka ashinde Yanga. Tukutane naye finali.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanataka Azam afungwe na Yanga kwenye nusu finali, lakini ashinde dhidi ya Yanga kwenye ligi.
Ya, kwenye ligi tunataka Azam amfunge Yanga. Kwenye FA tunamtaka Azam afungwe na Yanga. Mnisoma mpaka hapo?
Na kusoma sana.
Yanga kwenye ligi afungwe na Azam, kwenye FA Yanga amfunge Azam. Ndio tunachotaka sisi.
Ndio hesabu zenu hizi.
Na hesabu hizo zitatimia. Sababu bado Simba bado ni bingwa.
Ah, mchungaji bwana. Simba?
Wewe nikizungumza kama Simba bingwa, unajua kama Mungu ya mwehu. Lazima unaona huyu jamaa kama kidogo Mimi na akili zangu timamu kuliko wewe unaniangalia. Wewe unaye comment wewe ndo akili zako haziko sawa. Mimi na uelewa mkubwa kuliko wewe unayoni comment hapo. Sasa wewe mtu wa Yanga unani comment. Mimi nina akili timamu kuliko wewe. Ndio maana nakwambia Simba bingwa. Wewe elewa hivyo, bingwa atachukuaje utajua wewe mwenyewe. Simba bingwa. Yeah.
Mchungaji, hesabu zenu ni kuhakikisha kwamba Yanga anaingia fainali kucheza na mnyama Simba.
Yeah. Na hiyo itakuwa hivyo hivyo kama nilivyosema kwamba Yanga atamfunga Azam siku ya Jumapili ili tukutane naye. Sababu Yanga anaweza akajivunja siku ya Jumapili ili asubirie final, asubirie FA. Sisi tunamuomba asijivunje ili tuweze kukutana naye mechi hiyo. Na ni mechi ya muhimu sana kwetu. Sababu hiyo mechi ya NBC ya Yanga kufungwa na Azam itakuwa ni ya muhimu sana kwetu. Ndio mechi ambayo tunaenda kutangaza ubingwa. Yeah.
Mnaweza mkaamini kwamba dua zenu pengine zinaweza zikasikiwa?
Zinasikiwa na yote yanawezekana. Kama ulivyoona Arsenal walivyochukua ubingwa ndio vile vile Simba anaenda kuchukua ubingwa. Itakapotokea safari.
Ah, mchungaji bwana.
Ndio nakwambia. Kama ulivyomuona Arsenal alivyochukua ubingwa ndio Simba anaenda kuchukua ubingwa hivyo hivyo. Alafu lingine ambalo kuongezea ni kwamba Simba sasa hivi mechi ambazo ilikuwa ni ngumu Simba kashamaliza. Mechi ngumu ilikuwa Mbeya. Mbeya City na Simba siku zote mechi inakuwa ngumu sana hata tukichezea away, tukichezea kwao. Kwa hiyo kitendo cha kushinda kule ni indicator kuonyesha kwamba Simba anaenda kuchukua ubingwa. Na watu kuambia Simba anaenda kuchukua ubingwa kuelewi, wanaona kama vile jamaa huyu vipi huyu? Lakini uhalisia ndio huo, Simba bingwa. Na watu mpaka wananipigia simu, wewe unachosema Simba bingwa, nikamwambia ndio hivyo ninavyojua mimi, Simba bingwa wa NBC mwaka huu. Yeah.
Ah, mchungaji, ni ngumu sana mtu kukuelewa.
Ni ngumu, si binadamu si mpaka aje ahakikishe kwa macho. Pale ndo atakaposema hakika mchungaji yupo. Atasema hakika mchungaji alizungumza kitu cha kweli. Mimi nisingesema yote haya. Kwani nalazimisha kwamba Simba bingwa? Ya maana mimi sijui kwamba Yanga anaongoza kwa pointi 2 juu. Najua. Lakini bado nakwambia still bado nasema nakwambia Simba bingwa. Na maana yangu kwambia Simba bingwa. Wala wana Simba wala sio na wasiwasi.
Kwenye mchezo wenu dhidi ya Coastal Union tutegemee nini? Maana Coastal Union Dhidi yenu nyinyi mechi inakuwa ngumu sana. Pengine mnaweza mkaishia
Unajua watu nao watu wanavuka nao hatua, rafiki yangu. Costa anachezea away. Sisi tunachezea away. Nani mwenye afadhali? Hiyo tu kwanza tunaanzia hapo. Costa anachezea away, sisi tunachezea away. Nani mwenye afadhali? Afadhali ni sisi. Kwa hiyo lazima nafasi uipe Simba kubwa kushinda. Sisi tunaenda kushinda mechi ya kesho. Mimi CRDB sijakwambia Simba ni bingwa. Watu wanielewe hapo. Ila mechi ya kesho tunaenda kushinda, lakini sijakwambia Simba ni bingwa. Bingwa ni Simba, Simba atakuwa bingwa NBC. CRDB mimi sijasema. Watu kwanza hiyo wanitoe. Sasa kasema eti yo nimesema CRDB Simba bingwa. Ah.
Kule mnamtaka Yanga.
Mimi sijui, mimi namtaka Yanga, lakini mimi ubingwa nao kukwambia mimi Simba ni bingwa NBC.
Ngumu sana mchungaji kuamini.
Yeah. Na CRDB sijakwambia kwamba eti CRDB Simba atachukua. Hiyo sina uhakika nayo. Na sijawahi kuiona hiyo mechi. Na sijaona. Katika rada zangu sijaona. Lakini NBC Simba bingwa.
Kwenye ligi umeona?
Ligi Simba ni bingwa, ndio bingwa. Lakini huku sijaona chochote. Sasa nitazungumza msema uongo? Nije kudanganya nikwambie eti Simba bingwa? Si kweli. NBC nani CRDB? Nikwambie eti Simba bingwa, sio kweli. Simba ni bingwa wa NBC mwaka huu, ndio bingwa mpya. Usijidanganye na hizo vipoti viwili vya juu. Mtu alikuwa na point 9 mpaka zimebaki mbili, wewe usituke tu. Na mechi bado zimebaki nyingi. Mechi ngapi? Mechi tatu. Bado ni nyingi mno katika mpira. Jana umeona watu wamekomaa mpaka half time. Umeona? Jana mpaka half time watu wamekomaa. Kwa hiyo ndio hivyo. Bingwa mwaka huu ni Simba Sports Club. Lingine ambalo na hisi washabiki wa Simba, kitendo cha kurusha makopo uwanjani, hilo ni mbaya sana. Na wale sio wana Simba. Kuna watu wanavaa jezi za Simba alafu wanaenda wanatupa makopo uwanjani. Mwisho wa siku inaonekana Simba ndio wanafanya vurugu kila siku, tunapigwa faini. Wale sio wana Simba, wale wanavaa jezi za Simba. Hapo then wanakuja uwanjani ndio wanatupa wale. Na mimi sasa nawaambia, yoyote atakayekaa jirani na wewe, akikuona wanarusha, ukimwona anarusha kitu mkamate, mkabidhi kwa askari. Yoyote unayemwona anachukua jiwe, anachukua kopo, anamrushia lazima mkamate, mkabidhi kwa nani? Kwa sababu hii ni aibu, kila siku tunaonekana sisi tunatia aibu. Aibu kivipi? Inaonekana Simba kila siku wao ni wakorofi, wakati sio kweli. Kumbe kuna watu wanavalisha jezi za Simba aina ya kama kina Mchome, afu wanakuja wanatupia mawe ya kina Mchome.
Aina ya kina
Wako wengi ndani ya Simba wanavaa jezi za Simba lakini sio Simba. Hao ndo wanakuja wanatupa makopo, wanatupa hivi. Mwisho wa siku Simba inaonekana inafanya vurugu, kumbe sio wao. Lakini kuna watu wanavaa jezi za Simba wanakuja uwanjani, ndio wanaofanya vurugu. Hao ndo wakakamatisha hao. Yeah.
da. Kwa hiyo ndani ya Simba kwenye kuna mamluki.
Mamluki wapo. Si ndio hao sasa unakuta mechi inachezwa wanampiga lazima ni mawe. Nani? Makopo. Ina maana kwamba sisi tunaonekana kwamba tuna tabia mbaya, kumbe sio hivyo, ni mchezo ambao unachezeka. Na tushaanza kuwabaini hao watu. Ndio maana leo tumekuja kuambia kuna watu wanavaa jezi za Simba wanakuja kufanya vurugu uwanjani. Vurugu zipi? Lazima ni wanapigwa makopo. Na wanaingia kabisa na maji ya siri mfukoni. Yaani maji yale hayaruhusiwi, ya makopo yanaruhusiwi kuingia nayo. Lakini mtu anaingia nayo anaficha, lazima ni akizingua kidogo anamtupia yale makopo. Kwa hiyo hii tumeshaibaini. Mwana Simba yote akikaa na mtu ambaye akirusha kopo yule yule unamkamata na ukabidhi kwa askari. Full stop. Tunamalizana nao.
Labda kwa upande wako mchungaji, endapo mtatinga hatua ya fainali kucheza na labda Young Africans yenyewe akafanikiwa, dabi itakuwa dabi ya namna gani?
Ni dabi itakuwa na mvuto sana. Itakuwa na mvuto na tungeomba hiyo mechi ipelekwe Zanzibar.
Ipelekwe Zanzibar. Kwa nini Zanzibar?
Mimi ni mawazo yangu tu. Kama fainali itafikia ipelekwe Zanzibar. Ipelekwe Zanzibar. Lakini mimi CRDB sioni kitu hapo. CRDB sioni chochote.
Kwa mnaweza mkafungwa?
Na bingwa wa CRDB ni Yanga.
Kwa mnaweza mkafungwa?
Yanga anaweza kuwa bingwa ni CRDB au Azam.
Mbona mchungaji kidogo unatishia hali ya hewa?
Kwa hivyo
Inawezekanaje sasa mnaitaka Yanga alafu nyinyi mkapoteza tena mbele ya mtani?
Ngoja nielewa.
Si bora nyinyi mjivunje kwa Coastal.
Nakwambia hivi, mimi akili yangu iko kwenye NBC. Na huko ndio ninakoona. Huko nako nipeleka kama unanichanganya mimi. Huko CRDB kama unanichanganya. Sababu sioni chochote. Lakini naiona Simba bingwa wa NBC. Mpaka mida hii tunaenda mitamboni. Kwa hiyo anakuambia Simba sio bingwa, asubirie wakati tu. Ndio ataamini Simba bingwa au sio bingwa.
Mkikosa vyote itakuwaje?
Simba hawezi kukosa vyote. Simba ubingwa wa NBC anabeba. Hii kitu haitoki, ndio hiyo hiyo mpaka eleweke. Ndio mchungaji alizungumza. Sikio comment zote unazoona za matusi zote zitaisha siku hiyo. Mimi nitaweka tu kiko wapi? Basi.
Kiko?
Kiko wapi? Mimi sitaongea mambo mengi. Mimi nikija kwako Mnyasa, mimi nakwambia bwana kiko wapi?
Basi.
Bwana niambie mechi ya kiko wapi? Bwana niambie mechi iko wapi? Basi ndio hivyo.
Sisi tuna arosto ya miaka 4. Tuna ugwadu wa miaka mingapi? 4. Kwa hiyo shangwe lake ni kama tumechukua miaka 5. Umeelewa? Yaani shangwe la kuchukua ubingwa wa mwaka huu kama tumechukua miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo Mungu aibariki Simba tuchukue ubingwa. Ndio tunachokuombea.
Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, Coastal Union ni timu ya namna gani na mchungaji unaionaje?
Mechi haitakuwa nyepesi, itakuwa ngumu, lakini Simba atashinda. Atashinda. Sababu Coastal hawezi kumzuia Simba hata dakika 2. Hana uwezo huo wa kumzuia sisi, hana ubavu huo. Sisi tutawafunga wale, tutawapiga kama ndama wale. Kwa hiyo mechi ya kesho wala sina doubt nayo. Ni mechi ambayo tunaweza kuchezea Arusha ambako yeye yuko away na sisi tuko away. Ni mechi ambayo sisi wana Simba inatupa advantage kubwa kwenda kushinda mechi ya leo ya kesho.
Inapa unafuu.
Inapo nafuu mkubwa tu.
Na Na kwa jumla yake pengine mnaweza mkashinda magoli mengi zaidi.
sio mdogo. Na mengi yatatokea. Mengi yatatokea. Naweza kwa goli 2 au goli 3.
Elie Mpanzu vipi?
Kama kawaida na kawaka kweli kweli. Kawaka vibaya sana Elie Mpanzu. Kawaka kweli kweli na kasi ajabu. Yaani yeye na Chama sasa hivi ndio chachu ya ushindi ya Simba.
Yeye na Chama
sasa hivi ndio hao watu wawili ndio chachu ya ushindi wa Simba kwa sasa hivi.
Kwa hiyo mkimkosa Chama manake na Mpanzu manake tayari Simba inaweza
Elie Mpanzu sasa hivi katikati hapo watu kwa muhimu sana, lakini Elie Mpanzu sasa hivi ndio naye ni mmoja ya watu ambao tunategemea kwenda kutupa ushindi siku ya kesho. Sababu sasa hivi anafunga magoli ya dimu. Yaani zile mechi ngumu yao anaziamua. Kwa hiyo mechi ya kesho tunategemea ushindi mkubwa.
Wapinzani wako Young Africans wanaporejea kileleni ni kama wanafanya nini? Yaani nyinyi mkikaa kileleni mnaonekana kama mnakaa kwa muda tu, na wao wanajua hilo, na wanapocheza mchezo wao uhakika ni kupata magoli na kurejea kileleni.
Kwenye hizi mechi tatu hata kaa kileleni mpaka ligi ishaisha.
Mchungaji bwana.
Kukaa kileleni ndio kumefikia mwisho sasa.
Kumefika mwisho.
Yaani sasa hivi round hii akienda arudi tena kileleni, itakuwa biashara imeishia hapo.
Kwa unaamini kwamba ndo safari imeishia hapa?
Mimi nakwambia hivi, Simba bingwa. Yaani wewe fanya unavyofanya. Hii watu sio wanielewe. Ujue inawezekana mtu unaona kule mwingine anaona hapa. Mimi ninachokwambia mimi nisikilize, Simba bingwa. Wewe nione mami chizi. Ya sioni Yanga anaongoza kwa pointi 2, kwa hiyo mimi nakwambia Simba bingwa. Hiyo tembea nayo.
Hiyo maana ni uhakika kwamba mnyama anaenda kuchukua
ubingwa wa NBC mwaka huu.
Bila kuna kona.
Hiyo ishaisha, hiyo imeisha.
Hiyo imeisha.
Imeisha.
Ngoja tuone itakavyokuwa.
Sio ngoja tuone, ndio hivyo itakavyokuwa. Na kuna watu wanalazimisha kusema eti ikitokea, na siwezi kusema ikitokea kwa sababu nikisema na kwangu inakuwa. Ndio nasema Simba bingwa. Analazimisha sema kama ikitokea, kaambia hilo la kwako. Sema nataka nitege kwa maneno yangu, niseme afu iwe hivyo.
Ile ingia kwenye mtego.
Ingia kwenye mtego, Simba bingwa.
Una kauli nyingine zaidi ya Kwa unasema kama tajiri wa upande wa pili.
Simba bingwa, Simba bingwa, Simba bingwa. Simba bingwa, Simba bingwa, Simba bingwa.
Unasema kama tajiri yule.
Ayo, tuone safari hapo sema kinyonge. Kasema kinyonge sio kama miaka yote. Kasema kinyonge, kaambiwa Yanga, sema Yanga bingwa.
Bwana. Akusema kwa ujasiri.
Akutoka kwa ujasiri.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana, Mungu ambariki Mnyasa.
Haya, asante.